Na moja kwa moja tunaanzia huko nchini Afrika Kusini ambako tunaarifiwa kwamba waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amekutana na naibu waziri wa mambo ya nje wa China Ma Zhaoxu pamoja na wanadiplomasia wengine wa ngazi za juu wa jumuiya ya nchi zinazoendelea kiuchumi BRICS katika mkutano ulioangazia uwezekano wa jumuiya hiyo kujitanua na kuzijumuisha nchi zinazosafirisha mafuta kwa wingi ikiwemo Saudi Arabia, Iran na Umoja wa Falme za Kiarabu. Zaidi na Grace Kabogo.
Kabla ya mazungumzo hayo yaliyofanyika jana katika hoteli ya kifahari iliyoko kando ya bahari kwenye mji wa Cape Town, Afrika Kusini, Lavrov ameiweka BRICS ambayo kwa sasa inazijumuisha nchi za Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini kama msingi wa kuanzishwa kwa utaratibu wa haki zaidi ulimwenguni. Lavrov pia ameyakosoa mataifa ya Magharibi kutokana na vikwazo vyake pamoja na kile alichokiita hujuma za vitisho katika soko la fedha dhidi ya Urusi.
BRICS is a different structure. It's a new organization based on the principles of equality, mutual respect, consensus, non-interference, and strict adherence to the United Nations Charter, to all its principles interlinkages.
BRICS ina muundo tofauti. Ni shirika jipya linalozingatia kanuni za usawa, kuheshimiana, maafikiano na kutoingiliana. Jumuiya hii inazingatia kikamilifu mkataba wa Umoja wa Mataifa kwa kufuata kanuni zake zote za kuanzisha jumuiya.
Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Naledi Pandor, mwenyeji wa mkutano huo, amethibitisha kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin amealikwa Afrika Kusini katika mkutano wa kilele wa BRICS utakaofanyika mwezi Agosti, licha ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kutoa waranti wa kukamatwa kwake. Mkutano huo wa mawaziri wa mambo ya nje wa Urusi, Brazil, India, Afrika Kusini na China ulikuwa maalumu kwa ajili ya kuandaa mkutano wa kilele wa wakuu wa nchi za BRICS utakaofanyika mjini Johannesburg, Afrika Kusini, na umefanyika chini ya wiki mbili baada ya mkutano wa kilele wa viongozi wa kundi la mataifa saba yaliyoendelea zaidi kiuchumi duniani G7 nchini Japan. Kuongeza vikwazo dhidi ya Urusi kama adhabu kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine na kutafuta njia za kukabiliana na ushawishi wa kiuchumi wa kimataifa wa China ulimwenguni kulitawala mkutano huo wa G7 uliofanyika Hiroshima. Lavrov amesema kutokana na hali iliyojitokeza ya hatua zilizochukuliwa na nchi za Magharibi, nchi zao zinapaswa kutafuta kikamilifu majibu ya pamoja kwa changamoto za wakati huu. Kutokana na ushiriki wa Urusi na China, BRICS inazidi kutazamwa kama kigezo kinachoibuka kwa G7 na mataifa ya Magharibi, na upanuzi wa jumuiya hiyo unaweza kuimarisha ushawishi wa kisiasa na kiuchumi wa Urusi na China. Balozi wa Afrika Kusini katika jumuiya ya BRICS, Anil Sooklal, amesema zaidi ya nchi 20 zimeomba rasmi na kwa njia isiyo rasmi kujiunga na jumuiya hiyo. Sooklal amesema Saudi Arabia, Iran na Umoja wa Falme za Kiarabu kila mmoja ametuma maombi rasmi ya kujiunga na BRICS. Mawaziri wa mambo ya nje kutoka kwenye takriban nchi 15, baadhi yao zikiwa zilizoomba kuwa wanachama wapya wa BRICS, wamealikwa leo Ijumaa katika siku ya pili ya mkutano wa wanadiplomasia wa BRICS.